Akili bandia inatukumbusha kipindi ambapo internet ilianza kutumiwa barani Afrika, ila kipindi ambacho internet iliingia kwa kasi barani Afrika, baadhi ya viongozi wa kidini walifahamisha kwamba internet ni jambo ambalo linahitaji kabisa kupigwa vita katika jamii kutokana na kile ambacho kilionekana kuwa ni kama vile kupotosha jamii. Kwa hiyo na akili bandia, kwa kuwa watu hawajaelewa akili bandia vipi itakavyofanya kazi, basi imeonekana pia ni jambo ambalo linatakiwa kupigwa vita. KyataOnline, karibu tukuzungumzie kuhusu akili bandia. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yake ya akili bandia, neno hilo liliweza kutamkwa katika mkutano wa Dartmouth mnamo mwaka 1956. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa neno akili bandia liliweza kuzungumzwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Na leo imeshtua baada ya kuonekana kiongozi wa kanisa Katoliki Papa akiwa kavalia nguo kama hii, kumwona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa katika maandamano akishirikiana na waandamanaji dhidi ya serikali yake, vile vile akionekana amevalia nguo hizi za wafanyakazi ambao wanajulikana kama vile wasafisha barabara wakiwa katika hali ya kuokota uchafu na jambo ambalo hawezi kabisa kufanya rais wa Ufaransa kutokana na hali ambayo inaendelea nchini mwake. Vile vile kuna picha kama hii ambayo unamwona rais wa Marekani Donald Trump akiwa gerezani na picha tofauti ambazo zinamuonyesha akiwa katika purukushani akikamatwa na polisi ili kuweza kufikishwa mahakamani aidha gerezani. Kwa hiyo ni picha ambazo zilishtua sana na kuna watu ambazo wangeona picha hizo bila ya watu kuambia kwamba si kweli picha hizo ni picha za kutengenezwa na akili bandia. Kuna wale ambao wangeamini na wapo tayari wale ambao wanaamini picha kama hizo, kwa sababu kuna picha tofauti na video tofauti ambazo tunakutana nazo katika mtandao, watu wanaamini na kutoa kuandika komenti na kuweza kujadiliana kwenye jambo hilo, ili hali ya kwamba jambo hilo halikutokea, ni jambo tu la kutengenezwa. Kwa hiyo inafahamishwa kwamba akili bandia inaweza kutengeneza habari ambayo ni feki na watu kuweza kuamini na kuweza kusababisha vurugu katika jamii. Na akili bandia imezua mjadala kwa kuwa unaweza kuwa zako tu nyumbani ukiwa unatumia simu yako, umeweza kudownload application hizi za akili bandia na kutengeneza news kuhusu mtu yoyote kabisa, na ushahidi wa picha, video na sauti ambazo vyote umetengeneza kwa kutumia application hizo za akili bandia na kurusha mtandaoni, na watu wa kuamini ya kwamba habari ile ambayo umerusha ni habari ya ukweli kabisa, kwa sababu kuna video, kuna picha, kuna sauti. Watu kabisa wanaweza wakaamini ya kwamba habari hiyo ni ya kweli, ili hali ya kwamba sio habari ya kweli, ni habari ambayo imetengenezwa na akili bandia. Kwa hiyo ni watu kuwa makini pindi ambapo wanapoona jambo lolote ambalo limerushwa katika mtandao, sio moja kwa moja kuliamini kabla ya kufanya uchunguzi. Na akili bandia kama tunavyofahamu ni maendeleo katika sekta ya teknolojia, na papo hapo tunaamini ya kwamba teknolojia, aidha malengo ya teknolojia ni kwa ajili ya kurahisisha maisha ya binadamu duniani, kwa kuwa teknolojia ndio hii ambayo inasababisha watu kusafiri, kununua vitu mtandaoni, kufanya vitu vingi ambavyo tunatumia simu tu bila labda ya kutoka nyumbani. Unaweza ukatoa oda ya kitu na ukaletewa nyumbani, ni kutokana na teknolojia, kusafiri vivyo hivyo. Kwa hiyo basi malengo ya akili bandia kuweza kufikia application hizi ambazo tunatumia leo hii ni kwa ajili ya kurahisisha maisha ya binadamu. Na katika historia ya teknolojia kuna watu ambao walipoteza maisha yao, kuna watu ambao waliuawa kwa kuleta tu wazo la kubadilisha maisha ya binadamu. Kwa mfano watu walioleta wazo la kutengeneza gari, kuachana na farasi na kuanza kutumia gari, aidha kutengeneza gari kwa ajili ya kurahisisha usafiri. Kuna baadhi ya watu waliuawa kwa kuleta tu fikra hiyo ya kuweza kutengeneza gari. Kwa hiyo na akili bandia tuna bahati ulimwengu wa sasa, kwa kuwa ni wakati ambao ni wa ukweli na uwazi, watu wanaweza kujadili kuhusu kile ambacho kimepatikana katika maendeleo ya teknolojia na kuchukua maamuzi iwapo kitu hicho kinaweza kutumiwa aidha kisitumiwe katika jamii. Kuna mfano ambao tunaweza tukakuzungumzia kuhusu akili bandia na unaweza ukakuchekesha ukikumbuka kipindi ambacho ulikuwa bado upo shuleni kutumia kalikuleta, aidha calculatrice, mashine hii ya kukusaidia kupiga hesabu. Kuna kipindi wakati wa mtihani shuleni ilikuwa huwezi kabisa kuingia nao darasani wakati wa mtihani wa hisabati, ilikuwa ni marufuku kabisa. Lakini pindi ambapo ulipokuwa ukipanda darasa mwaka mmoja mwaka mwingine na kufikia level ya juu kidogo, uliruhusiwa kuingia na kalikuleta mpaka darasani na kuweza kuitumia. Na ilifikia kipindi ambacho huwezi kabisa ukitumia kalikuleta kwa sababu akili yako haina uwezo wa kutumia kalikuleta ile, ila au hesabu ambayo umepewa uweze kuitatua.
Huwezi kuitatua kwa kutumia kalkuleta. Kwa hiyo kulikuwa na hali ambayo ilionekana ya kwamba kuna kipindi unaweza ukatumia kalkuleta na kipindi ambacho huwezi kabisa kutumia kifaa hicho. Kwa hiyo inaonyesha kwamba akili bandia inahitaji uwezo wako wewe binadamu kuweza kuitumia akili bandia hiyo. Katika miezi ya nyuma hii tumeona kwamba kukizungumziwa kwa kiasi kikubwa kuhusu akili bandia ni uwezo ule ambao umeonekana, ufanisi mkubwa katika utengenezaji wa picha, video, sauti ambao umechukua muda mchache kabisa kwa kuweza kuleta mabadiliko makubwa kabisa katika sekta hiyo. Ndio maana imepelekea mjadala mkubwa kwa sababu imeonyesha kwamba kuna mabadiliko makubwa kabisa ambayo yanaweza yakatokea kwa muda mfupi sana. Aidha ni mabadiliko tayari yameonekana kutokea kwa muda mfupi sana. Ukiangalia mwaka 2022 mnamo Novemba hadi leo hii kuna mabadiliko makubwa kabisa katika sekta ya teknolojia hii kutokana na akili bandia na application ambazo tayari zimekwisha tengenezwa. Na ufanisi wake umetajwa kwamba umekuja kwa kasi na kuleta mabadiliko makubwa kwa muda mchache, kwa kipindi tu cha miezi inayokaribia miezi kama 6 hivi. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yameshuhudiwa na tayari yamezua mjadala na kufikia kuchukua maamuzi hayo ya kusitishwa kwa muda wa miezi 6. Na iwapo hakutochukuliwa hatua baada ya mikutano hiyo, basi kizazi kijacho na ulimwengu ambao tunauishi kwa sasa utakuwa ni ulimwengu ambao haueleweki, binadamu wanaishi vipi. Itakuwa kama vile tunarudi katika zama zile za mwenye nguvu ndio ambaye atakayeweza kusurvive ulimwenguni. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kukaa chini na kujadili swala hili na kulipatia ufumbuzi. Vipi akili bandia inaweza kutumiwa katika jamii? Kuna barua ambayo ilisainiwa na viongozi wa taasisi tofauti, aidha mashirika tofauti ambayo yanahusika na utengenezaji huo wa akili bandia, ambao viongozi wake wamesaini ya kwamba application hizo ziweze kusitishwa, zisitengenezwe tena, aidha zisiboreshwe kwa muda wa miezi 6, ziweze kuangaliwa, kutathminiwa vipi kisheria, zitafanyaje kazi kisheria chini ya misingi ya sheria, na ni vitu gani ambavyo itakuwa ni marufuku kutumia iwapo itakuwa na application hivyo na kadhalika, na kuangalia athari ambayo itakuwa ni moja kwa moja katika maisha ya binadamu. Na ni zaidi ya wanasayansi wakiwemo pia ma CEO, wakurugenzi hao wa mashirika hayo akiwemo Elon Musk na wengineo ambao walisaini katika barua hiyo ambayo inakubaliana kabisa kuweza kusitisha kwa muda utengenezaji wa application hizo. Na application ambazo zinalengwa moja kwa moja katika mikutano hiyo na kutajwa kwamba application hizi ni hatari, ni application ambazo moja kwa moja zitatia hatarini maisha ya binadamu na kutia maisha yake katika hali ngumu. Kwa mfano, kuna application ambazo zitapelekea binadamu kuweza kupoteza ajira. Kazi ambayo unayofanya kwa sasa, iwapo akili bandia itaweza kufanya kazi hiyo, basi wewe unaweza kukosa kazi hiyo na kuanza kutapatapa kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili uweze kupata pesa ya kununua unga wako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo itaangaliwa ni kitu gani ambacho mtu anaweza akafanya kwa kutumia akili bandia. Iwapo ajira yako utaweza kuendelea kufanya kazi yako na kutumia akili bandia, aidha akili bandia itakuja kuchukua nafasi yako, basi inatakiwa ujifunze ni vipi utatumia akili bandia kwa kuendeleza kazi ambayo unayofanya kwa sasa, kwa sababu kuna kazi ambazo moja kwa moja zitapotea kabisa kutokana na akili bandia hiyo. Kama tumevyokuambia, Elon Musk ni miongoni mwa wakurugenzi ambao walishiriki katika mkutano huo na kutia saini barua hiyo ambayo inaomba kusitisha kabisa kwa muda, ambaye pia Elon Musk ni mkurugenzi wa shirika la Neuralink, shirika ambalo lina mpango wa kupandikiza microchip katika ubongo wa binadamu na kuweza kumsaidia binadamu katika kazi zake za kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezua mjadala kwa sababu watu hawajaelewa kabisa ni vipi microchip hiyo inaweza kufanya kazi ikiwa katika ubongo wa binadamu, ina umuhimu gani? Lakini ukiangalia kitaalamu wanakufahamisha kwamba either piece elektroniki hiyo ambayo itapandikizwa katika ubongo inaweza kutumiwa katika sekta ya matibabu, kwa sababu inaweza ikapandikizwa kwenye ubongo na kumsaidia mtu yule ambaye viungo vyake vitakuwa vimepooza na kuweza kutembea. Na juzi juzi tu hapa tuliona mtu ambaye aidha tulipata kusoma habari ambayo inafahamisha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa viungo vyake vimepooza, basi pindi alipopandikizwa microchip hiyo katika ubongo wake iliweza kumsaidia kuweza kutembea. Kwa hiyo tunaiangalia hiyo katika upande huo wa matibabu, itatumiwa katika matibabu na kadhalika. Na iwapo itatumiwa kinyume, basi itakuwa ni kinyume dhidi ya binadamu, kwa sababu madhara yake yanaweza kuwa makubwa kabisa na kuhatarisha maisha ya binadamu. Na iwapo watu watashikwa na hofu ya kwamba akili bandia itampelekea mtu kupoteza ajira yake, Basi unatakiwa kujifunza kutumia akili bandia kama tumevyofahamisha hapo awali ya kwamba unatakiwa kujifunza namna gani utatumia akili bandia ili uweze pia kupiga hatua katika kazi yako. Iwapo utashindwa, basi utabaki nyuma na yule ambaye atakayeweza kutumia akili bandia anaweza kuchukua nafasi yako ile. Kwa hiyo ni wewe una choice mbili, ima ujifunze kutumia akili bandia, aidha usepe ukae pembeni uwapishe wengine. Ajira tofauti zinakuwa kama vile zimepunguza kasi, aidha kupotea kabisa katika mashindano. Kwa mfano matangazo ya biashara. Zamani ilikuwa mtu ukitaka kutangaza bidhaa yako basi ulitakiwa kulipa pesa katika kituo cha radio aidha cha TV ili biashara yako ile iweze kutangazwa moja kwa moja kupitia vyombo hivyo. Lakini kwa sasa utakapokuwa na simu yako mkononi na tayari una application tofauti ambazo zipo kwenye simu yako, kwa mfano Instagram, TikTok, Facebook na kadhalika, unaweza kutangaza mwenyewe moja kwa moja iwapo kutimiza vigezo ambavyo vinaombwa ili mtu kuweza kutangaza bidhaa zako kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Ni jambo rahisi kabisa na ni jambo ambalo limepelekea ajira za watangaza biashara kuweza kupoteza ajira zao kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kabisa kujifunza ni kitu gani ambacho unaweza katika kutumia akili bandia. Usisahau pia kama simu yako pia ni akili bandia. Tukizungumza kidogo madhara ya akili bandia, ni binadamu kuweza kupoteza uwezo wake katika ubongo wake kwa kutegemea vifaa hivi vya teknolojia. Chochote kile ambacho unachotaka kufanya utaomba msaada katika vifaa hivi vya akili bandia. Kwa mfano, hii tayari imekwisha onekana kwa madereva taxi. Unaweza kumuuliza dereva taxi nifikishe sehemu fulani, labda alikuwa anakufahamu lakini hakufahamu tena ni wapi, atafikaje huko. Basi moja kwa moja ataangalia Google Map, aidha ataangalia application nyingine ambayo inaweza kumwelekeza moja kwa moja hadi kule ambapo anapokwenda. Kwa hiyo uwezo wake ule wa kufikiria, kukariri maeneo, kuyajua maeneo vizuri kwa kutumia alama ambazo mwenyewe anazijua, labda kuna restaurant kubwa katika eneo hilo, ni kupita njia fulani mpaka kufikia huko. Kwa hiyo inaonekana ya kwamba madereva taxi tayari wamekwisha poteza uwezo wao ule wa kukariri maeneo na kufanya kazi zao vizuri bila ya kutumia application hizo. Kwa hiyo hii ni moja ya uhatari ambao unaonekana kwa kutumia akili bandia. Na kama unavyofahamu akili bandia unavyotumia simu yako, tuliwahi kuzungumzia katika video za nyuma, iwapo utaweza kuangalia video ambayo tayari tumerusha katika chaneli yetu. Ni tulizungumzia kuhusu application za simu hizi ambazo tunatumia kwenye simu zetu, Instagram, Telegram, Facebook. Pindi ambapo unaweka data zako pale, tayari data zile mashirika yale yanaweza kuzicontrol. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ili kuweza kuziwia ushawishi huo wa akili bandia, ukizingatia kwamba asilimia kubwa ya application hizo zinatengenezwa Marekani na wamiliki wao ni wa Marekani, basi kutakuwa na uwezo mkubwa kwa Marekani kuweza kucontrol yoyote yule ambaye atakuwa amejisajili katika application hizo za akili bandia. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unatathmini ni sheria gani ambazo inaweza kuweka aidha kutumia ili kuziwia ushawishi huo wa akili bandia iwapo raia wake watakuwa wakitumia application hizo. Na huwezi kutumia akili bandia iwapo huna uwezo wa kutumia akili yako. Kitu ambacho kinahitajika ni wewe kuwa na uwezo wa kutumia akili yako kwa kutumia akili bandia. Na madhara na faida za akili bandia ni vipi utatumia akili bandia hiyo, ni wewe na uamuzi ambao utakaochukua. Na kupona, labda binadamu ajifunze namna ya kuishi na kutumia akili bandia. Vipi utaishi ukitumia akili bandia na vipi utaishi kwa kutumia akili yako ili uweze kutumia akili bandia. Ni KyataOnline, endelea kuwa nasi, kuna mengi tutakuletea kuhusu matukio tofauti ambayo yanatokea ulimwenguni.